Mtazamaji wa Kishamba TV, unayemtazama mbele yako hapo, ndugu mgeni rasmi ni Kigelegele, shabiki wa Yanga. Ana t-shirt yake imeandikwa asante mama nyeusi, ana msuli wake chini kapiga njumu, mkononi kashikilia kapu lake. Humu ndani mimi sijui kuna kitu gani. Hiyo njumu hiyo afu ya uwanjani kabisa hiyo, mimi nikajua ebo ebo ya uongo uongo.
Yebo yebo. Yebo.
Mimi nikaje afu ni sahau juu kapiga kibaraka share kinafanana na ile tano moja ambayo alizungumza Haji Manara. Enjoy mwenyewe. Kimeenda hivyo, kimeenda.
I love you Yanga. Mwah, mateso sasa basi. Wacha tu enjoy. I love you Yanga nyanga nyanga. Anunila nuna ukinuna uwe na sababu. Hata uniangalie kwa jicho baya haisaidii. Uniangalie kiroho huruma haisaidii. Hata useme uiombe mabaya Yanga Afrika haisaidii. Dua la kuku alimpati mwewe. Leo tupo kwa ajili ya kumwangamiza Al Ahly anayejiita yeye ni Mwarabu. Sasa yeye kama ni Mwarabu mwambie sisi ndio mamwinyi. Sisi ndio mamwinyi wa pwani.
Wenye mji wenu.
Yes, sisi ndio mamwinyi wa pwani. Haiwezekani unakuja hapa kwetu afu unaanza kujifanya eti mimi Mwarabu si Mwarabu.
Hata Kariakoo hapo.
Sisi ndio mamwinyi sasa. Ukisikia mamwinyi ndio sisi. Yes, salamu zinatoka Fuoni, salamu zinatoka Zanzibar, salamu zinatoka Pwani. Wanasema ya kwamba huyo Al Ahly lazima akae si chini goli 4, na akijichanganya mnara unasoma, akiumia yeye shauri yake na wale wenzake wa pembeni pembeni wakaungana wakasaidiane kulia. Na sisi tunachokitaka Young Africans ni kufurahi, tunachokitaka Young Africans ni kuenjoy. Timu yetu inatupa raha, timu yetu imetufanya mashabiki wa Yanga tukue, mashabiki wa Yanga tupige hatua, tuwaache mbali sana mashabiki wa timu zingine zingine. Yanga tumeshajua nini maana ya mpira. Yanga tumeshajua nini maana ya matokeo. Ukipata matokeo chanya enjoy, ukipata matokeo mabaya tumia matokeo yale kurekebisha kwa ajili ya mchezo unaofuata. Young Africans katika mashindano haya ya klabu bingwa, mechi ya mwisho tumetoka vichwa yes kwa chuma hizi tatu.
Chini. Tatu.
Ni kweli tulipigwa, tulizidiwa
Algeria huko.
nafasi nini ujanja kidogo na sasa tukapigwa chuma tatu. No problem, no shida, ndo tabu. Tukarudi zetu, na sasa tumetumia nafasi ile kwa ajili ya mchezo huu. Tumeangalia mchezo ule, mapungufu tulikosea wapi, ilikuwaje, tumefanya nini, au tuliamka tumechoka, ilikuwaje, au hali ya hewa. Sasa hapa ametaka hajataka, lazima atapike hizo pointi tatu.
Hasira hizo zinaisha hapa.
Kama angekuwa kuku tungesema lazima atage hizo pointi tatu aziache.
Goli ngapi?
Lengo goli nimeshakwambia nne, unafikiri nimesahau? Salamu kutoka Pemba hizo. Salamu kutoka Pemba.
Ina maana mlivyovukia mechi maji mlikuwa mna maana?
Tulienda kufanya dua.
We, na ng'ombe nikakumbuka mkapeleka.
Sasa tunaenda kwenye dua.
Mkawakabidhi watu wa Zanzibar wamalize kazi.
Ndio.
Shehe wangu mnatisha.
Anakula. Huyu anakula chuma nne. Akijichanganya mnala unasoma. Na sisi tulivyo na sifa. Yanga tuna sifa.
We, Kigelegele Mwarabu huyu.
Mwarabu akishakula chuma nne au tano, kesho wakati anarudi airport ya Cairo anakutana nalo bango. King. Yanga Yanga tano, yani hapo anakutana nalo na kule Cairo kule.
Pale Julius Nyerere. Anakutana nalo.
Akishuka tu airport anakutana nalo kinyumbani kwao.
We, nyumbani kwao.
Na uwanjani kwake tunaweka kama hapo Benjamin, unaangalia sehemu gani unabandika.
Unaweza kuweka wewe.
Ish, sasa Yanga umesha Yanga kila mwanadamu hapa duniani ni Yanga. Kwa hiyo wengine wapo kule. Linalotakiwa kufanyika ni maelekezo tu. Hey you, Young Africans from where? Yes, from here, I'm the Cairo here. Okay, just they put the bango there of 5 au kama ni 4 tutampiga Yanga 4, hao wengine wawekeni 0. Wekeni bango hapo. Basi hivyo. Yeah baba. Yeah! Mimi leo nimekuwa Mpemba. Unaona mambo hayo?
Na nimeona Bakadei umeitendea haki kweli kweli. Umo.
Huyu ndio Mpemba halisi.
Nimeona na kapu lako mwenzangu.
Ukimuona, yani maana shughuli kubwa ya Zanzibar kwa sisi wa Zanzibar.
Ndio.
Yani shughuli yetu kubwa ni kuvua samaki.
Yeah, hey.
Na unaambiwa pale Zanzibar wao vitu wanavyo vifagilia ni vitu vitatu.
Ndio.
Yani wao wana bahari, wana dini maana kuabudu, alafu wana bahari kwa ajili ya kipato kwenda kuvua samaki uno.
Ndio hili limewakilisha. Alafu kitu cha tatu sasa mpira. Kitu cha tatu wanakuambia wana Mudathir Yahya na Bacca.
Hawana jambo dogo.
Hawana jambo dogo. Yaani wana dini, wana bahari, wana Bacca na Mudathir Yahya.
Hiyo leo hii baadaye pale kwenye mida ya saa 3 hivi chuma tatu chuma 4 zitakuwa zimesimama.
Dakika ya 73 Yanga chuma 4, Al Ahly bado hajapata kitu. Dakika za nyongeza Yanga anapiga chuma la 5, alafu huyu naye anakurupuka anafunga goli moja. Inafanana na yule tuliyempiga naye. Yaani wametaka hawajataka.
5-1.
Yes, na inapendeza na inamata.
Usinene ukamara kigelegele.
Wewe sisi hapa tunanena tuna mara. Wewe kundi lina wengine wote wana pointi tatu tatu.
Na limeshakuwa gumu sasa.
Ugumu wake uko wapi?
Tatu tatu kila mtu.
Hakuna. Sasa mimi ndio nitakiwa nishinde, nimpige mtu. Na najua nitamkamata boya yoyote katika hao wote. Ali Mabiama sijui Belouizdad sijui Belouizdad. Yaani lazima nimkamate mmoja hapa, lazima.
Kwenye mfumo.
Yaani hao wengine wote pointi za nyumbani mimi nahakikisha nachukua zote inshallah. Alafu sasa namtafuta boya mmoja kati ya hao wengine. Namfumua. Nikishamfumua mimi Yanga yule alianza Argentina Eh?
Kwa kigelegele. Tukutane baada ya mechi.
No problem, just follow me, just find me, just I love you Yanga. Mateso sasa basi wacha tu enjoy. Tabulele la, ali tabulele la. Baka baka day is tabulele la. Young Africa is kumtwanga Al Ahly la. Ale tabulele ra. Tabulele. Goodbye.